Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta mapema leo aliongoza uzinduzi rasmi wa vifaa vitakavyotumika katika hospitali 94 za kaunti katika mradi unaopania kuboresha sekta ya afya humu nchini. Lakini kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe ni kwamba uzinduzi huo utakaoigharimu serikali bilioni 98 ulisusiwa na magavana wa humu nchini.
Ni uzinduzi wa vifaa vinavyotarajiwa kuimarisha sekta ya afya nchini na kupunguza safari za nje kwa wananchi wanaosaka matibabu ya magonjwa mbalimbali. Mradi utakaogharimu serikali bilioni 38 katika kipindi cha miaka 7.
Currently, we have about 1.6 million Kenyans who are suffering from diabetes and who some of them will end up having kidney problems. As a result of this, Your Excellency, we had to commit funds to make sure that we buy dialysis machines for our county hospitals.
Mradi huu ambao uzinduzi wake ulisimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta umetajwa kuwa njia moja ya kuimarisha hali ya afya ya Wakenya kwa kuhakikisha kuwa wanapata matibabu katika hospitali zilizo karibu nao.
38 billion shilling program that is going to be rolled out in 94 hospitals, 2 per county, will mark a huge step in decongesting the referral hospitals that we have in the country, Kenyatta and Moi Referral in Nairobi and Eldoret.
One of the areas where inequality manifests itself most starkly in our country is access to quality healthcare. And this inequality literally is a matter of life and death.
Hata hivyo, japo mradi huu unaonekana kuwa wa kuleta maendeleo katika kaunti zote 47, hakuna gavana hata mmoja aliyehudhuria uzinduzi huu katika ikulu ya rais jijini Nairobi.
Thank you very much, Heather and the Cabinet Secretary.
Baraza la magavana linadaiwa kuwahimiza magavana kutohudhuria hafla hiyo kwa msingi kuwa hawakuhusishwa ifaavyo kuhusu mradi huo. Shilingi bilioni 21 kati ya 38 zitatumiwa kukopa mashine maalum za kupima na kutibu ugonjwa wa saratani. Mashirima Kapombe, KTN Leo.